Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kwamba hali ya ulinzi na usalama wa nchi ni shwari, kwani matukio makubwa ambayo yangeweza kuleta hofu kwa wananchi yanaendelea kudhibitiwa. Hata yale matukio ambayo yametokea yameendelea kushughulikiwa kwa nguvu kubwa na wahalifu wanaendelea kukamatwa kama makamanda polisi na vikosi wanavyoendelea kutoa taarifa zao mara kwa mara. Aidha, Jeshi la Polisi linaendelea na mikakati yake ya kuzuia uhalifu kwa kiwango kikubwa zaidi kwa mwaka huu wa 2023. Miongoni mwa mikakati ambayo tunaendelea nayo kwa nguvu ni mkakati wa kutoa elimu kwa wananchi kama tunavyofanya kuanzia shule za msingi hadi vyuo, mikutano mbalimbali kwa wananchi katika kata, vijiwe vya bodaboda, masoko, maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko, nyumba za ibada na katika vyombo vya habari. Lengo la kutoa elimu hiyo ni kuwashirikisha wananchi zaidi ili waweze kuwa karibu na wananchi katika kubaini na kuzuia uhalifu. Kwani hata utafiti umeonyesha kwamba ukiwa na ushirikiano mkubwa na wananchi, basi unakuwa na vyanzo vingi zaidi vya kupata taarifa za kubaini na kuzuia uhalifu. Jana tarehe 25 mwezi wa kwanza 2023, katika vyombo vya habari vikiwepo mitandao ya kijamii zilionekana taarifa za tahadhari zikisambaa kutoka ubalozi wa Marekani hapa nchini, wakitahadharisha wananchi wao kuhusu uwezekano wa kutokea uhalifu wa kigaidi hasa katika maeneo yale yanayopendwa kutembelewa au yenye mikusanyiko mikubwa na ambayo pia yanatembelewa na wageni. Jeshi la Polisi baada ya kuona taarifa hiyo ya tahadhari ikisambaa katika vyombo vya habari ilianza mara moja kuifanyia kazi taarifa hiyo. Hivyo tunatoa wito kwa wananchi kwamba hali ni shwari, waendelee na shughuli zao za kimaendeleo kama kawaida, kwani Jeshi la Polisi tayari limeanza kufanyia kazi taarifa hiyo. Hata hivyo, pale itakapoonekana jambo lolote linalotia mashaka au mtu au watu wanaotia mashaka kutokana na mienendo yao, basi tunaomba taarifa zitolewe haraka ili ziweze kufanyiwa kazi. Asanteni kwa kunisikiliza.